The Daily Nation, picha yake Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper. Mkono wake uko hapa kwenye shavu, anashangaa. Did he talk himself out of a job? Did he talk himself out of a job? Sio swali langu, Daily Nation wanauliza. Wanasema kwamba kwa mara nyingine tena Kalonzo Musyoka mheshimiwa anajipata katika sehemu ngumu sana, between a rock and a hard place, aking'eng'ania kutaka kuwa mgombea mwenza kwenye tiketi ya muungano huu wa Azimio One Kenya. Ati he is frustrated. Wanasema yani yuko frustrated in the deputy president hunt. He can't officially quit Azimio, haezi toka kule ovyo, and can scarcely wage a lone battle. Na mwenyewe haezi kuja akasimama akasema lazima mimi ndo niwe mgombea mwenza. Itakuwaje? Unaambiwa kwamba his options are growing thinner and thinner. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation wanasema sasa nafasi yake ya kung'ang'ania nafasi hii ya ugombea wenza inazidi kuwa finyu na finyu na finyu kila uchao. Itakuwaje? Nani atamsaidia Kalonzo Musyoka? Ukurasa ni wa 4 gazeti la Daily Nation. Unakumbuka masaibu ya High Court Judge Juma Chitembwe? Sasa hivi Judicial Service Commission JSC imemwambia Rais Uhuru Kenyatta atengeneze tribunal ya kusikiza madai ambayo yalikuwa yanamwandama huyu High Court Judge Juma Chitembwe. Katika back page, ukurasa wa nyuma kabisa, JSC wamesema Rais Uhuru Kenyatta, tunaomba uweze kutengeneza tribunal ili iweze kuchunguza haya madai ambayo yanamwandama High Court Judge Juma Chitembwe. Back page, taarifa hizo zisome kikamilifu na yepi yalomfika. Ukurasa wa 10, kuna wengi ambao tutajikuta kwa mtego huu, wale ambao tunakaa manyumbani na tunaoda chakula tunaletewa na hizi apps. Ehe, kuna wale wanakuambia free delivery. Sasa unaambiwa tutapata tatizo la kunenepa, obesity apps wameziita. Obesity apps. Wanasema lazima hilo nalo sasa lichunguzwe na liwe regulated, kwa sababu Wakenya wengi mnakaa tu ndani ya nyumba ama afisini. Lako ni kuchukua simu, unaangalia una offers ziko wapi? Huku kuku sijui ni pesa ngapi? Huku mchele sijui ni pesa ngapi? Alafu wanakuambia ni free delivery.
The man set to be Ruto's deputy. Gazeti la Standard nalo linasema, unamjua? Unamjua? Tharaka Nithi Senator Kithure Kindiki, huenda yeye ndiye atakuwa running mate wa Ruto. Senator wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki ameibuka kama yeye ndio huenda akapewa tiketi ya kuwa running mate wa DP Ruto ndani ya Kenya Kwanza. You know why? Ukisoma mengi utaweza kujua kwa nini Kithure Kindiki, japo wengi watashtuka, anafaa sana nafasi hiyo. Wanasema kwamba some of the things team considered: loyalty, he's very loyal; temperament, experience, acceptability, public record, Mount Kenya roots. Wanasema kwamba huyu ukimwangalia, wakati mmoja alikuwa Senate Majority Leader na Deputy Speaker. Nakumbuka akitimuliwa pia katika wadhifa huo kwenye bunge la Senate. Basi ndio hivyo. Haya, tutasubiri wadhibitishe. Hizi ni tetesi tu na fununu, fununu za kuaminika. Tunangoja Kenya Kwanza wenyewe waseme. Tukitoka hapo, the seven-member panel to pick running mate for Raila now says it is not mandatory for candidates to appear before them, but offers chance for anyone wishing to be heard. Ukurasa wa 15. Kwamba si lazima ukuje interview, si lazima, si lazima, lakini ni vizuri ukikuja.
Oh. Wewe wacha hizo.
Hapo sijui wameongea in tanks aje.
Wamesemaje?
Si lazima ukuje mbele hiyo panel, lakini ni vizuri ukuje.
Ehe. Maanake usipokuja wanaweza sema pia lakini we haukuja interview.
Basi.
Waona pia hapo hivyo sasa kuna kujikanganya kidogo. Waweza kosa kuja wakasema sasa, lakini kuna wale walokuja interview. Nani upata kazi bila kuingia kwa interview?
Melody ni wewe umechanganua hiyo, lakini hao walikuwa wamesema tu si lazima, lakini ni vizuri.
Na kama kuna nafasi ya kazi ya tai imetangazwa, we ni bosi hapa, unataka watangazaji kule Mlembe, si wanaona unafanyisha watu interview?
Sasa mtu ambaye hakufanya interview utamchukua umpe?
Unajua unaweza kosa kukuja na tukuone. Na tuone tu ule Melody anakuanga. Ukurasa wa 6 na 7, masuala ya sare za shule. Wazazi wamelia sana kuhusu uniform.
Yeah.
CS amesemaje? The government has cautioned secondary school teachers against turning away students over lack of school uniform.
Ajaribu mbinu mpya ya kumzima Ruto. Uhuru ajaribu mbinu mpya ya kumzima Ruto. Sikia, wandani wa rais wafichua mikakati ambayo wamepanga ya kusambaratisha Ruto eneo la Mlima Kenya.
Wapange.
Utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza ni dondoo. Ateya, who are your friends?
My friend,
Yes.
unataka kujua marafiki zangu ama
Rafiki zako ni akina nani?
akina nani?
Ukurasa wa 9 aelekeza rafiki yake kwa mganga ili aweze kusaka utajiri.
So
Rafiki yake amemwangalia akaona uko na shida sana. Uko na shida sana, akasema bana, wacha nikusaidie kwa hizi shida zako. Wacha nikupeleke penye utapata utajiri.
kwa hivyo yeye na huyo rafiki ni I hope yeye ni tajiri. Unajua kuna watu wengine hawana kakitu lakini wanataka kuonyesha vile wewe utakuwa tajiri. Yeye mwenyewe hana, lakini anakuambia mimi naona bibi yako anakusumbua na sasa hata yeye hana bibi ama wake ndio anasumbua zaidi ya wako, lakini anataka kuonyesha vile utatemu.
Amemwambia
Huyo anaenda kumuonyesha mahali. I hope yeye ako na kakitu na alipata kwa mganga. Na walienda.
Soma Taifa Leo.
Walienda.
Kama walienda.
Yeah.